Douglas Said Mjegi, kama unavyoona kapendeza vibaya mno. Hii ni drip check ya leo Jumanne. Hebu kidogo tumsikilize mheshimiwa, maana kavunja bei vibaya mno. Mheshimiwa, tukianza na kiatu, mnaweza kutuambia bei ya kiatu?
Brother, kwanza wasiogope, wajua wasije wakaogopa wakajua vitu bei gari. Kiatu bei ndogo tu mwanangu. Hiki hapa nimechukua pale drip pale. Nimechukua 30,000 tu.
Kwa vunja bei mwenyewe.
Kwa vunja bei pale 30,000 tu mshikaji.
Tukishuka hapa naona unyama tena mwingi.
Sasa hii niliagiza last time najua, niliagiza hii imetoka Dubai, ilikuja na hii sio koti yake of course, ilikuja na koti yake ilikuwa ni full suit ambayo nilinunua shilingi laki ilikuwa dola 800 I think so, kama milioni 2 hivi Tanzania kawaida.
Ukija kama kwa hiyo mkoti huu pamoja na hii vijana viva.
Hii ni branded from Tanzania here. Lakini gharama yake pamoja na unaona hii ni icon ya UVCCM lakini na koti yake hapa kwa pamoja, hii icon peke yake nilinunua 25,000, lakini koti ni 70,000 kwa ukiprice pale ni 95,000 ikodi ya juu.
Oh.
Yeah.
Na upande wa mnyoa hapo mheshimiwa, tunaona hapo kijana huko poa, sio poa, sio poa.
Na nywele zilikuwa kidogo kuna namna zilikuwa, lakini naona nimebadili kidogo mfumo, lakini nimenyoa kwa Easy Beka Barber Shop pale kwa gharama nafuu kabisa, nimenyoa kwa shilingi 10,000 na vitu kama hivyo. Yes.
Ulivyofanya hivi nikakumbuka kitu kimoja, mambo yetu haya ni hatari.
Hii ni silver, unajua hii ni silver. Unaweza ukaoga nayo na haiwezi ika stop. Itaendelea kusoma. Hii niliagiza Turkish na gharama yake ilikuwa ni pesa ndogo tu, ilikuwa dola 200 sasa na laki moja.